Ziara ya serikali ya maendeleo katika kaunti ya Murang'a ilianza katika shule ya upili ya Mugoiri, eneo bunge la Kiharu. Katika hafla hiyo, serikali ya Kenya Kwanza ilishutumu muungano wa Azimio kwa kuongoza maandamano huku ikiwapongeza maafisa wa usalama kwa kudumisha amani na usalama.
Vile tuliwaambia ya kwamba askari, hatutaruhusu askari kuvunja sheria na kuua watu kiholela. Is the same way we are committed to making sure that there is no impunity. You cannot introduce impunity that you can destroy people's property, you can cause mayhem, you can cause anarchy and get away with it. You will not.
Na wale ambao wanafikiria kuna time ya maandamano, I hope by now you have seen that huyu president sio wa kutisha. Na pia our security forces, police wetu, na washukuru sana for your patriotism, for your professionalism.
Na wewe ung'ang'ane, usikubali maandamano, because we want these kids, even when they close school, waende wafike nyumbani without them having difficulties going home or people coming to interfere with the schools.
Vyombo vya habari pia vililaumiwa kwa kile walichodai kuwa ni udhalilishaji wa maafisa wa polisi.
Your Excellency, I know our police force has been vilified for the actions that they have had to take to ensure that there is peace and our country, law and order thrives. But I want to encourage you that the task force, Your Excellency, that you appointed to look into the welfare of our officers, to hasten in the work that they are doing so that our police officers in this country are well taken care of.
I want to request even our colleagues in the media to bear with our police officers, because I watched the news yesterday and I see the kind of criticism that is being leveled on our police officers without realizing the difficult work that they have to do.
Akiwa katika shule ya upili ya Murang'a, Rais aliwataka viongozi wa dini wasilaumu serikali kwa kusimama kidete na kutofanya mazungumzo na upinzani.
Blackmail is a crime in our penal code. So bishops, with respect, when you ask the president to sit down with a blackmailer, you are asking the president of Kenya to commit a crime.
Serikali ya Kenya Kwanza leo pia imezindua programu ya lishe bora katika kituo cha Kangaru eneo la Kigumo. Harriet Chimea, K24.